Una approach yake. Ukikosea approach maana yake unapoteza. Kwa ndio maana hata wao iko michezo ambao wanakosea approach wanapoteza. Kwa na sisi pia kipindi cha kwanza tulikuwa na mpango mzuri, kipindi cha pili tukapoteza approach basi. Yeah.
Nimesikia kuna shabiki mmoja anasema kwamba maneno yako wachezaji wameyasikia na wamekasirika sana. Na ndio maana hili limetokea.
Hiyo ndo kazi yangu.
Ehe.
Yaani mimi nisipoongea maana yake hakuna ninachokifanya. Yaani ili nipate ugali maana yake ni lazima niizungumzie timu yangu na niizungumzie timu yangu kwa mazuri. Ulikuwa mchezo mzuri, tunawapongeza Simba kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi ni watu ambao tunajua mpira una matokeo matatu. Ikitokea tumeshinda inshallah, ikitokea tumesare inshallah, tukitokea tumefungwa pia inshallah, tunawapongeza wapinzani wetu. Hatuna malalamiko, hatuna chochote, tumepoteza dhidi ya timu bora. Focus yetu saa hizi mchezo wa ligi dhidi ya Coastal Union. Of course.
Kuna namna ambavyo
Ulisema ni timu ya kawaida na mchezo utakuwa pia ni mgumu lakini wa kawaida.
Kawaida.
Yes, of course, timu za kawaida pia huwaga zinafunga, zinashinda. Ndio maana Barcelona alifungwa goli 4 na timu ya kawaida. Ndio maana Arsenal kafungwa jana na timu ya kawaida. Kwa hiyo unaweza pia ukawa bora na usiwin. Yaani inategemea kwenye mchezo umeingia vipi. Sisi tuliingia vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukarelax, wenzetu wakatumia chance wakatuadhibu. Kwa hiyo kusema kwamba eti nirudi nifute maneno yangu kwamba ni sio timu ya kawaida, hapana, siwezi kufuta. Simba ni timu ya kawaida, lakini leo imeshinda.
Pengine majeraha ya baadhi ya wachezaji ambao wametoka imepelekea pia haya, kwa sababu tumeona wachezaji watatu wameshindwa kuendelea na mchezo.
Yeah, of course majeraha yamemfanya pia mwalimu akatoka kwenye, alivyoumia Kayanda ndivyo wakapata magoli mawili. Akaja akaumia Khelfi na Mdun wakapata goli la tatu. Kwa hiyo ni injuries ambazo of course ndio ilikuwa mioyo ya timu kwa mchezo wa leo. Nadhani hatuwezi kusema lolote, lakini ndio football, kuna kuumia, kuna kufanyaje. Kwa hiyo umeumia, Kayanda anaendelea vizuri, lakini Khelfin hali yake sio nzuri sana, amepelekwa hospitali na nimepewa taarifa kwamba anaendelea vizuri pia.
Lipi funzo ambalo umelipata mara baada ya mchezo huu kutamatika, lakini pia mara baada ya kuaga mashindano rasmi?
Hakuna funzo lolote tulilolipata, si ndo mpira? Ndo mpira. Ndio maana nikasema kwamba sisi hakuna kitu ambacho tunajifunza kutoka kwa Simba wala Yanga.
Na wao walikuja kwa kisasi.
Hatujifunzi kwa chochote. Walikuja kwa kisasi. Basi kama walikuja kwa kisasi wamelipa, hongera zao, si ndio?
Na kisasi kimelipa.
Yani ndio, yani kila kilichotokea leo ndio football.
Bali
Of course nimekubali.
Mozi, hamjifunzi lolote, hata kusajili wachezaji bora hamjifunzi toka kwao.
Kuna wachezaji bora wamewasajili wao.
jana ulisema bana wapo bora.
Wewe hauwaoni
Sasa na sisi kwetu pia bora wapo. Yaani sisi tulivyosajili tumesajili kwa level zetu. Tuko bora kuliko hata hao Simba. Ndio maana nilisema hivi, wapo wachezaji kwenye kikosi chetu sisi wakienda Simba wanaanza, na wapo wachezaji wa Simba wakija Dodoma Jiji hawaanzi.
Kama nani?
Umeshanielewa vizuri? Sisi na kama nani wapi?
Ambao hawaanzi.
Kwenu yani ambao wanaweza kaanza Simba.
Ambao hawaanzi
ambao
Wengi.
Ambao hawaanzi Simba.
Kipagwile anaanza vizuri sana Simba.
Yaani ambao hawaanzi Dodoma.
wanatoka Simba
Khelfin Amduni Simba anaanza vizuri kabisa.
Mose, mwanzoni mechi hii ilikuwa ichezwe Dar, lakini ghafla mkapata ratiba kwamba inakuja kuchezwa Arusha. Kwa namna moja ama nyingine kuletwa mechi ya Arusha na ninyi mlikuwa mnajiandaa kwa ajili ya kwenda Dar, imewaathiri vyovyote vile?
Sisi hatunaga visingizio tukifungwa shekhe. Na tuko kwenye ligi kulalamika. Tumepoteza dhidi ya timu ambayo leo walikuwa bora uwanjani, full stop, hakuna malalamiko yoyote, tumepewa taarifa, tumekuja kwa wakati, tumepoteza. Yaani ndio football ilivyo. Ukianza kusema eti oh tulichelewa, saa hizi baada ya kufungwa, kwa nini nisiseme mwanzo kabla ya mechi? Siwezi kusema baada ya mechi kwamba eti kuna kitu kimesababisha tumefungwa. Hapana, wenzetu leo walikuwa bora kipindi cha pili, wametuadhibu. Tunakwenda kujiuliza dhidi ya Coastal Union pale Tanga.